I never respond to critics. This is actually going to be my first time because I've just realized the internet is full of semi-literate content creators where they cannot even comprehend something. You take a fraction, a 2-second video and change it into anything you desire to make content out of. Hata you misquote me. Munasema nimesema ati wasichana weusi ni sura mbaya. But comment nimemake ni msichana sura mbaya. We were actually talking about a particular girl. And then you guys are acting. Si musikie hiyo video yote. Because Obinna is describing how when a group of women wako
Hata kwa club umekaa na mademu hivi kwa table, kuna demu unaweza kakanda hivi usikie tu amekusinya,
ule mwenye haji, kuna mwenye anaenda kushika glasi yake,
halafu yeye ameshika hapo Hennessy.
Mwenye anaudhi. And mnajua it's not like a group of five women wanaweza kuwa warembo wote, where even you girls mnajua mmoja wenu anakuanga amechapa. Sasa nyinyi mnaitisha chips, pilau, yeye anaitisha ugali, na ugali ikiisha yake anaanza kusema, "Baby girl, utamalizie chips ama nikumalizie?" We always have that one person. Stop being deluded hapo mkijaribu kuthink that everybody in this world is beautiful. Hata nyinyi ule anakubebea kibeti. We were talking about a group of girls. There's always one mother hen mwenye anakuambiaga, "We are not interested."
Kwanza wale wa "We are not interested."
The way Obinna said, hakuna siku msichana mrembo sana ataanza kusema, "We are hatukutaki, hatukutaki, we don't want you, my friend does not want you." Where inakwanga ule mmoja mwenye amechapa. And get it in your head that not everybody, be mature enough to know that not everybody is beautiful in this world. Kama Bible yenyewe is describing Sarah as beautiful, wewe uliona mahali ikidescribe mother of Jesus or any other woman beautiful? Sarah was beautiful, bibi ya King Ura was beautiful. There's a reason why they took a rare occasion to describe beautiful. Mbona wa wengine hawatuambii venye wanafanana? I do not have anything against black or dark women. Labda watu wanono ndio wakuja waniattack hapa sasa, because mimi kwanza hamtaki nikuwe na type hapo. What are you people trying to say? Mtu hafai kuwa na type. I'm just supposed to, wewe bwana, labda mtu mnono ndio akuja sasa ni attack aseme, "Ciggie, why do you have a problem against heavy women?" The last time I was in Obinna show, I talked about me, I don't like heavy women. I do not, because I'm already 104 kg. I don't want another. Akaniambia ni explain how. Nikasema ile unamwambia geuka, amekataa. So unajaribu na nguvu, amekuwekea jack, huwezi songa. Watu wanono ndio wakuje wanikasirikie. I don't have anything against dark women. Hakuna. Mwingilie watoto, mtoto wangu, watoto wa Obinna, ati dark children. We were talking about a specific girl on a table who is not pleasant to the eye. Kuna difference, a very big difference between sura mbaya, mweusi. Mweusi imekuja as an adjective, inaongezea kwa sura mbaya. A describing word, adjective, a word that modifies a noun.
Ndio ile sura mbaya mweusi.
Sura mbaya mweusi. Mweusi modifies the sura mbaya. I did not say mweusi sura mbaya.
Huo ndio ile sura mbaya mweusi.
That sura mbaya ndo ina modify ama ina describe mweusi. Illiteracy. We were talking about the specific appearance of the sura. And then we gave further description of her complexion, not her complexion and further description of her beauty or appearance. You're trying to tell me everybody is not pleasant. I made content explaining how not every light skin is beautiful. Just a reminder, light skin looks good, but not all light skin women are beautiful. Hey, yellow, yellow. Just because umezaliwa mweupe does not mean you are automatically beautiful. You might just have nice eyes. Or ama unaweza kuwa tu sawa kutoka hivi. Ama you can be light skin and straight. Or light skin and flat. Or light skin and tall. Milele FM hapa inanipigia kuniuliza kama nita make apology. If I said something that it would have hurt people, I would have actually apologized. Why not? I am civilized and sophisticated. But I have not said that. Content creator tu mmoja bitter who has very low comprehension amekuja akachukua akasema Ciggie has said all dark women. Where have I said all dark women are? Ah, bana. Ah, bana. You don't portray your insecurities here to me. There is no day I can even date a white person. Never. Siwezi date mtu mweupe hivyo. Hii interview wamenipigia hapa, hii radio station, wananiambia nini? Ati so you prefer dark women. Achana na hiyo. Me, the only preference I do not like is big mama only. Okay, and tall. Acha niwapatie disclaimers leo za vitu sipendi. Sipendi mtu ako na mwili kubwa kunishinda.
We are not competing here. I'm not saying that watu wako na mwili kubwa, they are all not. Najua mtamisquote, sijasema kitu kama hiyo. I'm giving you my type. I don't like huge. I don't like taller than me. Umesikia hiyo? I don't like dreadlocks. Sasa itakuwa ati all women that have dreadlocks, fuck. You have misquoted me. If I had said something somewhere, afu shallow thinking, shallow thinking, semi-illiteracy and stupidity is making you create content just to get followers and views and misquote me and abuse my daughter. Mnatukana mtoto, the female child of the president, Charlene, every day hapa. Mnadhani hizo zitanishtua? But you're just trying to get likes. Mnajaribu kupostiwa na bloggers. So you misquote me nikisema tu dark, dark, dark have. Hapana. In fact, the last I fucked was dark. And the
Sasa CIGGY JOHNSON ameenda akamake comment about wademu weusi na wenye wanakaa physically. Sawa. Outrage ikatoka, mademu amekatika na umjango. Unaweza semaje kitu kama hiyo, nini kama hiyo? But kuna kitu moja nimenotice. Madem wameanza kuingilia mtoto wake dem. Sawa? Buda, tembea na mimi nikuelezee. Na nimechunguza poa, niko na hadi some of the women wenye wana enjoy mtoto wa CIGGY JOHNSON, what some of the women walikasirika when Andrew Kibe made that comment about mtoto wa Steve Simple Boy. Unakumbuka hiyo kitu? And the outrage ilikuwa imetoka. Now these same women wanatukana mtoto wa CIGGY JOHNSON just because CIGGY JOHNSON alimake comment about kitu ijawafurahisha. Na mimi nitakuuliza tu swali moja. And this is from someone who's been criticized because of their looks. Kama unajua wewe si sura mbaya, mbona unakasirika? Inamaanisha uko na low self esteem, uko na fake high esteem. Because if you are high esteem ya kweli, hakuna kitu nafaa kuwa inakutisha. One thing ni kuja kunotice. Do you know why women were quick to judge him? Number one is because most of the women are jealous of the women wanaendaga na CIGGY. Acha nikwambie ukweli. Most of them just because hawataki CIGGY, wanataka pia wanawake wengine wasitake nani? CIGGY. Unaniget? And when the opportunity presented itself, kama kawaida, what do they do? They took the opportunity. Unanipata? So opportunity ilitokea ku criticize, kutukana mtoto wa CIGGY, they took the opportunity and they insulted the kid. Yet hawako wamefuatilia story vizuri. Of course, alafu ilikuwa clip. Alafu guess what? Hawakuona the full clip. Waliona tu, hawakuona the whole thing. Waliona tu clip. Alafu unakumbuka zile deep down zile roho mbaya zao wenye walikuwa nayo, wakaanza kureact wakicriticize msee. Kawaida yao mtu wangu. And here's the thing, none of them, na niko na mapua big, god damn, none of them is gonna come out and apologize. Because the likes and the views are more important. And deep down, kenye wana feel about mse, they feel it's validated. Anyway, story ya CIGGY nimemaliza. Hebu mwambieni anitumie za Hennessy.